Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuwa makini pale wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya uandishi katika sehemu wanazofanyia kazi, hususan wanapokuwa katika matukio. Akizungumza na waandishi waliohudhuria katika hafla hiyo ya tuzo ya Daud Mwangosi, balozi wa Sweden nchini Tanzania Andres Sjoberg, pamoja na kuipongeza Jamii Forum kwa ushindi walioupata, amesema kuwa
Debriefing and the space for human rights defenders, journalists and advocates of democracy. Democracy and press freedom go hand in hand. You cannot have one without the other.
demokrasia na uhuru wa habari ni vitu vinavyoambatana. Huwezi kuwa na demokrasia bila ya uhuru wa habari.
And we all know that democracy is so much more.
Naye rais wa UTPC Deogratias Nsokole amesema kuwa bado mazingira sio rafiki kwa waandishi wa habari na kuomba mamlaka ambazo zinahusika na kutunga sheria ziweze kufanya mabadiliko katika maeneo yanayolalamikiwa, hususan uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari na wanahabari.
Mpaka sasa baada ya lile tukio, mazingira yameendelea kuwa sio rafiki kwa waandishi wa habari wa Tanzania. Tumeshuhudia sheria mbalimbali zikitungwa hasa katika kipindi hiki ambazo ndanimo kuna vipengele ambavyo sio rafiki katika shughuli za kila siku za uandishi wa habari Tanzania. Na katika hilo sisi wito wetu ni mmoja tu kwa sasa, kwa sababu sheria zipo na zinatumika na zimeshaanza kuwabana waandishi wa habari. Tunaomba mamlaka zile zile ambazo zimetunga hizo sheria, kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziweze kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo sisi tunalalamikia na ambayo yamekuwa yakikwaza uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari na watu kuwa huru katika masuala mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu.
Naye kwa upande wake mwenyekiti wa ZPC Zanzibar Abdallah Abdurrahman Faume amesema kuwa wamefurahi zaidi kuona UTPC kufanya mkutano wake kwa mara ya kwanza Zanzibar.
Tangu ianzishwe UTPC mwaka 1968 ni mara ya kwanza kufanyika mkutano huu wa Tunzo Daud Mwangosi hapa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumefurahi kwa sababu UTPC imeamua kututambua, inatutambua lakini imeamua kutukuza zaidi. Kwa hiyo sasa tunaona ile hatua tuliyokuwepo tunaondoka na kwenda hatua nyingine sasa ZPC. Pamoja na Tunzo Daud Mwangosi, hii inaambatana na mkutano mkuu wa UTPC.
Vile vile tumezungumza na kaimu mwenyekiti wa majaji Charles Kayoka baada ya hafla, ameeleza kuwa ipo haja kwa vyombo vya habari kuweza kukaa na kujadiliana pamoja katika kuleta maendeleo katika tasnia hii ya habari.
Kama tulivyosema kwamba serikali zetu na hasa kwa mfano Zanzibar, naitoa Zanzibar. Zanzibar katika Afrika Mashariki ni nchi ya kwanza kuwa na gazeti kuanzia mwaka 1888. Gazeti la kwanza, gazeti la pili mwaka 1892. Utakuta kwamba Zanzibar ina historia ndefu sana ya kuwa na mfumo wa kupashana habari wa kisasa. Na Zanzibar inazungumzwa kama ni mahali pa kwanza kuwa na televisheni ya televisheni na televisheni ya rangi. Lakini bado televisheni baki ni vile ya rangi. Na kuhusu Zanzibar nafikiri vile vile ningependa kwamba kwanza kitendo cha kuja huku ni kitendo cha kutambua kwamba Zanzibar ni sehemu ya muungano, ni sehemu ya nchi moja, na wao wana haki ya kufadhili kuisimamia mkutano kama huu, na kwa hiyo kuja hii ni heshima kubwa.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo amesema kuwa kwa wao tuzo hiyo wameipokea vizuri, pamoja na kukumbuka saibu lililomkuta mwenzao wakati akiwa kazini, sambamba na kuiomba serikali pindipo waandishi wanapokuwa kazini walindwe na waweze kuhakikishiwa usalama wao.
Tuzo kama hii ilikuwa inatoka kwa vyombo vya habari ambavyo wengi wamezoea kusema ni mainstream media. Sisi ambao tuko kwenye new media landscape kwa upande wa mitandaoni, tulikuwa hatudhani kwamba tuzo kama hii inaweza kutolewa kwetu. Kwa hiyo kwetu ni faraja kwamba kazi yetu tunayoifanya imeonwa kwa Watanzania, na hata wale wanaofanya kazi katika vyombo vya habari rasmi au mainstream media wameweza kuona kazi yetu na kuibariki. Lakini kwangu zaidi nimefarijika kwa sababu ni kitu kinachotoa faraja kwa watendaji wetu wa Jamii Forums. Ni faraja na kwamba bodi ya wakurugenzi wa Jamii Forums kazi inayoifanya kuhakikisha kwamba kazi tunayoifanya inabakia ndani ya weredi inatambulika, lakini zaidi kwamba hata kwa watumiaji wa mitandao kwa Tanzania, iwe Twitter, Facebook, WhatsApp, hata Jamii Forums kwenyewe, Basi tunachokifanya kwenye mitandao basi kimeweza kuonwa na watu wengine kwamba kina thamani. Kwa hiyo kwangu kinanipa moyo kwamba kazi inayofanyika, japo yawezekana watu wakadhania ni ndogo, si ndogo kama ambavyo watu wanaweza kuichukulia. Lakini zaidi inasikitisha kwa sababu tunakumbuka mwenzetu ambaye aliuawa akiwa kazini, na inatukumbusha kwamba sisi tunapokuwa kazini tunaweza kukutana na masaibu kama yaliyomkuta Daud Mwangosi. Inasikitisha kwa sababu sivyo tunavyotarajia kwamba wanahabari wawe treated au wahudumiwe na vyombo vya dola, lakini inatupa muda wa kutafakari na kuweza kuvitaka vyombo vya dola kuwatendea haki wanahabari wanapokuwa kazini, bila kujali wanakuwa kwenye mikutano ya kisiasa, wanakuwa kwenye mikutano yao yenyewe ya ndani, au wakiwa wanatekeleza wajibu wao wowote kama wanahabari. Kwa hiyo kwangu, wito kwangu kwa vyombo vya dola ni kwamba waangalie sana wanahabari wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao, basi walindwe na wahakikishiwe usalama wao.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.